Na swali la mwisho, mtumishi wa Mungu, Mtumishi Reuben, kwamba wewe ni mkufunzi, ni trainer, ni vocal trainer.
Naam. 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 Ndio.
Umejifunza nini wakati unawafundisha wanafunzi mbalimbali?
Ndio.
Maana najua unafundisha kwenye makanisa,
Ndio.
una chuo chako cha muziki binafsi,
Ndio.
pia unafundisha kwenye mashule ya sekondari huko international schools.
Ndio. Yes.
Najua unafundisha pale Precious College.
Naam. Ndio. Yeah. Ndio.
Ni mwalimu wa muziki kuna hilo eneo, na unafundisha pia hata watu binafsi wanaweza kukulipa binafsi.
Yeah. Yes. Yeah, mmoja mmoja.
Umejifunza nini katika kufundisha kwako? Mambo mangapi ambao ya msingi ambao watu wanapaswa kuelewa?
Yeah, kwanza nifunue siri moja. Mwalimu au mhubiri anapohubiri hahubiri tu kwa kuambia watu vitu, na yeye pia anajihubiria.
Ndio. Ni kweli.
Hiyo inaitwa ni two way traffic.
Yes.
Kwa hiyo ninapofundisha kama mwalimu, na mimi kuna vitu najifunza kutoka kwa wanafunzi wangu, aidha kupitia maswali au kupitia vile ninavyowapa yale material, kuna kitu najifunza.
Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo mimi nimevijifunza kwa hawa wanafunzi wetu.
Ndio.
Kwanza wanaamini kwamba muziki ni elimu ya rahisi tu. Yaani naweza nikajua leo gitaa nikapiga kesho.
Okay.
Au nikajua leo kuimba kesho nikashika microphone.
Okay.
No, kuna safari.
Ndio. Okay.
Lazima ujifue. Lazima ufikie katika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Yaani sio kwamba unaweza kukurupuka tu leo ukaweza kulishika gitaa na kulipiga.
Okay. Okay.
Na hiyo ndio inayoleta kasumba. Wengi hawataki kujifunza, wanataka wafanane na wale wanaoweza.
Okay.
Na vita inatokea hapo. Hilo la kwanza. La pili, watu wanaamini kwamba hii elimu haihitaji maarifa kihivyo ya kutafuta kwamba uwapate na mwalimu na hivi na hivi.
Ndio.
Anafikiri kwamba rafiki yake anaweza akamuelekeza na yule mwingine akaendelea mbele.
Ndio.
Hapana, lazima uwe na trainer.
Okay.
Lazima uwe na mtu anayekupa hatua.
Mentor.
Mentor. Na hii ipo hata kwa waimbaji wakubwa wa nyimbo za Injili wenye majina yao mnaowafahamu.
Yes.
Wanakosa mamenta, wanakosa trainer. Lakini lazima uwe na vocal trainer.
Okay.
Lazima uwe na mtu wa mavazi anayesimamia wewe unavaaje, anayesimamia microphone unashikaje, anayesimamia nyimbo zako unatungaje, aweze kuzirekebisha katika utunzi, vina na mizani, kuangalia lugha iliyotumika.
Ndio. Ndio.
Je, ni lugha inayoimbika? Sasa wengi hawajui hilo. Lakini jingine ni kwamba hawataki kulipa gharama.
Kulipa gharama.
Yaani wanatamani mtu afanye kesho, alipe kesho, kesho kutwa aweze.
Okay.
Hapana. Ukimwona mtu anaimba vizuri, anakubariki, anacheza ala vizuri, unasikia raha, ujue huyu mtu kuna a lot of kilometers amekimbia hadi kufika pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wengi hawatamani kulipa gharama, wanafikiri hichi kitu ni cha kawaida, unaona? Kwa hiyo wanashindwa kuchochea karama zao.
Okay.
Yaani ukiwa wewe unapiga gitaa au unahubiri, maana yake inabidi utafute maarifa ili kile kipawa chako kizidi kukua siku hadi siku.
Kukua zaidi, ndio.
Tusifanane na yule aliyepewa talanta akafukia kwenye ardhi.
Kwenye ardhi, yes.
Ndipo tunakutana na ule wimbo unasema chochea, chochea karama yako, chochea, chochea. Maana yake ni kwamba ukiwa na karama lazima uichochee, utafute maarifa, ujifunze, ufanye mazoezi, ukutane na watu tofauti wanaokupa yale maarifa, usome vitabu.
Ndio.
Watu pendagi kusoma vitabu, usikilize historia, wengine waliofanya vizuri wamefanyaje. Msome tu Sedekia alianzaje, shuhuda yes, pata historia za nyimbo mbalimbali, tenzi ilitungwaje.
Shuhuda za waliofanikiwa kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo nataka kuniambia kama umeitiwa katika uimbaji fulani au mwanamuziki fulani, unapaswa kuwa na walimu fulani ambao unawatazama kama kioo mbele yako.
Ndio, naam kabisa. Yeah, na wasiwe walimu tu wa uimbaji na muziki, pata hata mlezi wa kiroho katika ile eneo la uimbaji, kwamba mimi nitakuwa na kuelekeza upite vipi.
Wa kiroho. Ndio.
Na wengi hawatamani kuwa na walezi wa kiroho. Katika kundi ambalo linahangaika hangaika ni hilo kundi la waimbaji na wanamuziki.
Waimbaji na wanamuziki.
Hawana yule ambaye anawalea.
Anaweza kawaonya, kawasimamia hichi fanya.
Yes. Yes. Na wakiambiwa hawataki, viburi.
Na wengi nimeona wengi sana wanasema mimi mzazi wangu Ni mtu fulani. Na ukimwangalia mzazi wake huyo mtumishi hata yupo labda nchi anakaa, yuko mbali.
Ndio.
Tena mara nyingine hata hamjui. Anasema kwamba huyu ni mzazi wangu lakini hamjui. Na ninavyojua mimi kwamba mzazi wa kiroho, tuje kuona hapo baadaye, ni mtu ambaye anaweza akakuonya, akakurekebisha, akapata muda na wewe akakufundisha. Lakini hii kutangatanga na kwenda huku na huku na kutokuwa na mzazi specific imekuwa ni tatizo sana kwa waimbaji.
Sana. Na nafikiri inaturudisha wengi nyuma kwa sababu tunakosa malezi ya kiroho.
Ndio. Ndio.
Malezi, kuwa na mlezi, kuwa na mlezi, mimi nakuita kuwa chini ya miguu ya makuhani.
Ndio.
Ni kitu kizuri sana. Kwa sababu ukikosa anayekuonya katika safari ya uimbaji na muziki, ukasimama kweli mwenyewe peke yako, neema ya Kristo Yesu inabidi iwe kubwa sana juu yako.
Ndio.
Kwa sababu wanadamu tumeumbwa tunaishi kwa maelekezo na kulelewa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa mwimbaji mzuri namshauri, sikia ushauri, pata mlezi ambaye atakusaidia katika eneo la uimbaji na muziki wako na kumtumikia Mungu, ambaye wewe utamsikiliza katika ushauri. Pata mtu atakaye kufundisha na kuelekeza juu ya kipawa chako na taaluma ulionayo. Pata mwalimu atakayekuwa anakusimamia. Ni kweli unaweza kusimama wewe mwenyewe ukafanya wewe peke yako, lakini ukiwa na kiongozi anayekuongoza kwa uaminifu na upendo, utajikuta kwamba unaenda mbali zaidi kuliko ambaye hana anayemshauri.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mkufunzi mwalimu Reuben Gondwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Tutakutana tena wakati ujao kwa mwendelezo wa vipindi vyetu. Shalom Aleichem. Take care.